Ibrahimu akasema, nimefanya biashara ya kuchimba visima 6 times, mara 6, na sikuwahi kunywa maji yake. Lakini sasa hiki cha 7 ninakitolea sadaka. Nisikilize sawa sawa. Akakiita jina la Beersheba, yaani kisima cha 7, B7 trademark. Akaotesha ukwaju, akatoa na sadaka ya kumiliki soko. Kitu cha ajabu, mpaka kesho Israeli kisima cha Ibrahimu kinatoa maji. Yaani mpaka kesho. Hata jana kuna mtu mmoja nilipokuwa nahubiri hapa, yuko Israeli, akaenda akanipigia picha ya bango la tourism, haya mambo ya utalii wa Israeli, hilo bango linaloelekeza kwenda kwenye hiyo museum ya hicho kisima na huo mji wa Beersheba uliopo kusini mwa Israeli. Na mpaka leo kile kisima kinazalisha hela, kwa sababu watalii tunapokwenda, ili uingie mle ndani you have to pay money. Kwa hiyo mpaka kesho kisima cha Ibrahim kinatoa maji, mpaka kesho ni eneo la makumbusho na urithi wa dunia na ni utalii, na watu wengi wanalipa fedha, wanalipa euro, wanalipa dola mpaka kesho kwenye hiyo museum ya Beersheba. Sasa mimi najiuliza, kama alitoa sadaka kondoo 7 na ikasababisha kisima kuwepo mpaka leo na kinaingiza fedha mpaka leo, hivi kwa nini wewe umekosa kudumu? Unaanzisha kitu hata kijatokea, wewe mwenyewe umeshakata tamaa, umeshavunjika moyo, umeshakasirika, umeshachukia, umeshajiona kwamba una dhambi na hatia na makosa hivyo. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia alikuwa na logo yake ya kibiashara na alikuwa anaipeleka kwenda kuifanyia usajili Umbrella, lakini ile kesho ndio anaenda, ameshajiandaa, amenyosha na nguo ameziweka, asubuhi akiamka anavaa aondoke. Usiku anasema kuna mtu alimjia kwenye ndoto akamwambia, huwezi kutumia jina hili, huwezi kutumia jina hili, umenisikia? Huwezi. Alitamka mara 3 akaondoka. Mchawi alimjia usiku kwenye ndoto. Anaambia asubuhi alipoamka ni anapiga miayo, ni ana uvivu, ni amechukia na hilo jina, ni amechukia na hiyo biashara, ni amechukia na yale mawazo, na mpaka kesho hakuwahi kuinuka tena kufanya juu ya kile kitu. Offering in the marketplace, sadaka na soko. Sasa kuna kafara ngapi zinazoshindana huko mtaani leo? Wewe unafanya biashara, sijui ufanye biashara, pengine una kampuni mbalimbali kama anavyosema ni MC, sijui una kampuni mbalimbali ya vitu mbalimbali. Lakini katika vitu hivi uliwahi kusimama kwa sadaka kama Ibrahimu? Umewahi kusogeza kondoo 7 ukasema na ijulikane ya kwamba ni mimi niliyekichimba kisima hiki? Umewahi? Lakini ndugu zetu wa upande wa pili, wana wa giza, hawaanzi chochote bila kukufanyia kafara kwanza. Hawaanzi chochote. Lazima watambikie jina la biashara, lazima watambikie na risiti wanazotoa, lazima watambikie kila kitu, na kwa gharama ya makafara. Alafu hawa watu ambao wametambikia majina yao ya biashara ndio hao mnaenda kushindana nao sokoni. Utashangaa wewe unaenda kwenye loss masaa yote, kwa sababu Ibrahimu alipata loss 6 times alipotoa sadaka na kuambia mpaka kesho kisima kinatoa maji na kipo, alafu kinaingiza hela na kinaitwa kisima cha Ibrahimu, ijulikane ni mimi niliyekichimba kisima hiki.